Ulikuwa wewe mtoto unaniletea masiala. Toka lini umeanza kwenda sehemu za starehe?
Mama alinipeleka Masawe.
Baby boy, baby boy, kila kona jina langu linasikika.
Ah, madam. Unajua kuna kitu nakifikiria tunakikosea majibu kabisa.
Kitu gani hicho?
Ni kwa nini usithubutu kuongea uongo tena mbele ya mama yako? Yule ni mama yako ukamdanganya kwamba mimi nilikuwa na wewe wakati mimi sikuwa na wewe. Ukaamua kuongea uongo wakati mwenzako alikuwa amenisingizia. Ni kwa nini ulifanya hivyo?
Mimi niliongea vile kwa sababu ya kukusaidia. Kwani kuna ubaya labda?
Yaani kunisaidia kuongea uongo? Tena uongo mbele ya mamako? Wewe uogopi?
Oh, oh. Maisha yanafundisha kwa maumivu. Mimi ndiyo yule mjinga mpumbavu niliyekubali, nikapenda bila kuuliza, bila kuulizwa hali. Ninaowakela moyoni, mzigo mzito rohoni. Niliona ishara zote, lakini nikazipuuza kimoyo moyo. Nilijipa matumaini yasiyo na majibu, nikajenga ndoto juu ya ardhi ya udanganyifu. Nimekosa maelezo, nimekosa mwelekeo. Leo nimesimama peke yangu, nikioji chaguo langu. Oh, maisha ni duara, huzunguka bila huruma. Oh, ukipenda sana unaumia zaidi. Nilipotea kwa mapenzi, nikajikuta gizani. Nilitaka jibu moja tu, kwa nini mimi? Nilimwamini kuliko sauti ya akili yangu, nikavunja mipaka yote kwa jina la mapenzi yangu. Walisema angalia mbele, mimi nikaangalia nyuma, nikashikilia kivuli, nikadhani ni tumaini halisi. Leo machozi yananiuliza maswali, majibu yote yamechelewa kama bahati. Nimejifunza kwa gharama kubwa sana kwamba si kila anayekutabasamia ana nia njema. Kama ningejua ningesimama mapema. Kama ningesikia nisingepoteza nafsi yangu, lakini dunia haisemi kabla, inakuonyesha baada ya kuumia. Oh.
Ulikuwa unaongea nini na Masawe?
Nilikuwa naongelea kuhusu yale masuala ya jana usiku.
Kwa hiyo masuala ya jana usiku mpaka sasa hivi bado mnaongelea, mnanitafuta sababu eh?
Sababu? Unamaanisha?
Na hata kama mlikuwa mnaongea masuala ya jana usiku, mbona mlikuwa mmesogeleana na mmekaa karibu karibu hivyo? Hayo ni masuala ya jana usiku kweli na kuna mengine?
Hivi una matatizo eti?
Matatizo umeyaleta wewe. Wewe ndio unafanya nini na matatizo?
Hata sikuelewi unachokiongelea.
Kama mpenzi, mapenzi matamu hadi nahisi uchungu. Alinipa mbingu kwa maneno, lakini moyo wake ulikuwa kaburi la ndoto zangu. Nilipenda kimya kimya, nikajifunza kwa maumivu. Maisha hayapigi hodi, yanakuja na kukubadilika.
Shikamoo dada. Marahaba. Shikamoo dada.
Marahaba. Karibu.
Dada, mbona mnanifanyia hivyo lakini?
Kitu gani?
Mimi siliwaambia kama mimi nakuja.
Kwa hiyo
mbona mjaja kunipokea jamani?
Wewe si mkubwa kabisa. Upajui nyumbani wewe hadi wewe unafuatwa.
Mama mwenyewe nampigia simu yangu hata apokei.
Kwa hiyo mama atafanya vitu vyake vya msingi aje akufuate wewe. Nyumbani upajui au umekuwa mtoto sana?
Kwanza mama yuko wapi?
Kampeleka Miriam shule.
Sijapenda.
Kwa hiyo unaacha hapa ndani ya kutolee.
Wewe.
Mtoto anadharau huyu.
Ndio mdogo wenu.
Wewe.
Kweli.
Yaani wewe na hicho kisirani chako wewe. Ah.
Kanadharau aka katoto haka.
Mdogo wenu.
Watu si wazuri kama wanavyoonekana. Tabasamu ni mavazi ya siri. Anakuita mpenzi mbele ya watu, nyuma na kuchimba kaburi la matumaini. Nilijifunza kupenda kwa tahadhari, si kila moyo ni
Madam. Samahani, nilikuwa naomba kuuliza unajisikia kula chakula gani leo?
Kwani ulikuwa unataka leo andae chakula gani?
Mimi naandaa chakula chochote ambacho wewe unakipenda.
Hata hivyo leo siko vizuri sana. Sijisikii kula, andaa tu chakula chochote.
Okay, sawa madam. Madam.
Niambie Masawe.
Samahani, kwa nahitaji kuandaa chakula, hivyo nataka kujua siku ya leo unajisikia kutumia chakula gani?
Ila Masawe, mimi bwana leo najisikia kula ugali roast.
Ugali roast? Sawa, haina shida. Madam. Samahani, nilikuwa nahitaji kujua leo unajisikia kutumia chakula cha aina gani, kwa sababu nataka nianze kuandaa chakula.
Chakula nachokula mimi ukandae wewe. Kinyago kama wewe. Mtu usiyejua kuoga, ujielewe. Chakula au matapitapi? Wewe unataka niugue tumbo? Nguo zenyewe hizo zinatoa harufu. Haichi chakula chenyewe.
Lakini bosi anaweza akauliza kwa nini.
Sitaki kwenda kulazwa hospitali kwa ugonjwa wa tumbo. Sawa? Hicho chakula unachotaka kwenda kukipika, kakipike wale hao. Sio lazima nile mimi. Sijui unanielewa? Hebu toka hapa kwanza, sijui kaniambia mudi. Hivi dada, takataka kama hiyo umeitoa wapi?
Hivi wewe unasumbuliwa na nini lakini?
Kwani tusiseme, huo si uchafu huo mnaleta ndani? Si mnautoa wapi jamani watu wengine?
Yaani mkaka watu wameletwa kwa ajili ya kutupikia sisi hapa nyumbani. Cha ajabu unaanza kuongea maneno ya shombo mdogo wangu. Kuwa basi. Hivi ukoje wewe?
Na asipopika utapika wewe.
Na wazimu eh? Mimi nikaingia jikoni kupika. Subirieni malize kupika mtakula nyie. Sili. He, kwa lazima.
Muda. Iva mazingira utokako na mazingira unayonaje?
Yaani ni vitu viwili tofauti.
Huko unyama. Yaani huko ni unyama.
Ah, ni unyama.
Alafu mimi nikajua naongea na mti, kumbe ni wewe. Kumbe naongea na mtu.
Ni mtu.
Mimi nikajua naongea na miti. Yaani umeona nimekuja huku sawa? Yaani kama security mtu mbadi. Ushaona? Yaani hapa kuhusu kulinda hata kama ni saa 8 za usiku ninalinda. Lakini na shida hiyo tu. Moja. Unaona kwenye maisha yangu mimi.
Sawa.
Simu nikutane na panya. Haki ya Mungu hapo. Yaani bora nikimbie kwenye kitanda cha boss nilale. Unaona? Ndio akili yangu liko fupi.
Sio akili fupi, ni akili kubwa mno.
Ni kubwa?
Ni kubwa mno hiyo.
Kumbe tumepatana. Yaani wewe kuhusu magimbi. Nikienda kwetu Kiagate, nakuletea gunia 3, gunia 4.
Yaani hapo tumekuwa rafiki yangu sasa.
Unyamwezi.
Yaani hapo Unyamwezi unyama ni mwingi hapo.
Ile ukijifanya na bambo kila. Haki ya Mungu na makofi na hata mimi mwanzo kupandisha jamii ya kitambo. Unaenda wapi? Yaani ni hivi, humu hamna kutoka kenge yoyote. Kwanza bosi hajanipa taarifa kwamba kuna mtu yoyote anayevuka hili geti. Unaenda wapi?
Wewe ni nani mpaka unizuie kutoka nje?
Mimi mlinzi. Security, mlinzi, bodyguard. Ndio maana huyo amekaa pale kwa sababu gani? Wameniita mimi kutoka Kiagate City, nimekula nauli mpaka hapa. Nakuuliza unaenda wapi?
Unalinda geti, unalinda watu wanaotoka huko.
Nalinda paka kuku na watu.
Naomba usinichanganye. Kaa kwenye kazi yako, mengine ya kuhusu.
Kaa kwenye kazi yako, mengine ya kuhusu. Nimetoka huku kuja kukulinda nyinyi. Nyinyi ndio michepuko. Mnakuwa mnatoka tu fu, fu, fu. Hata mweleweki kimeenda wapi? Hautoki bila mamako hajaniambia kitu chochote kwamba kuna mtu yoyote anatoka humu kwa ile geti. Uendi.
Hao walinzi wengine mama anawatoa wapi jamani?
Tanzania. Tanzania utoki.
Tumesema hivi utoki.
Na mama usinichanganye. Hamjui ninakoenda.
Madam, umeamua ubabe? Mimi hapa ndo kala imekaa kwa babako. Umeona hapa?
Kidharau. Nyie kazi yenu ni kukaa getini na sio kulinda watu wanaotoka nje.
Maisha yanafundisha kwa maumivu. Mimi ndio yule mjinga mpumbavu niliyekubali, nikapenda bila kuuliza, bila kuulizwa hali. Ninaowakela moyoni, mzigo mzito rohoni. Niliona ishara zote lakini nikazipuuza kimoyo moyo. Nilijipa matumaini yasiyo na majibu, nikajenga ndoto juu ya ardhi ya udanganyifu. Nimekosa maelezo, nimekosa mwelekeo. Leo nimesimama peke yangu nikioji chaguo langu. Oh, maisha ni duara, huzunguka bila huruma. Oh, ukipenda sana unaumia zaidi. Nilipotea kwa mapenzi, nikajikuta gizani. Nilitaka jibu moja tu, kwa nini mimi? Nilimwamini kuliko sauti ya akili yangu, nikavunja mipaka yote kwa jina la mapenzi yangu. Walisema angalia mbele, mimi nikaangalia